Jicho la mpita njia hii leo limepita katika mitaa mbalimbali ya mkoa wa Singida. Katika hali isiyo ya kawaida, jicho limeona viroba vya taka pembezoni mwa barabara na kuuliza kunani? Wakazi wa mtaa wa pembezoni mwa barabara kutoka Sabasaba mpaka Jineri.
Ni uchafu wetu ambao inatakiwa ziondolewe kwa wakati, sababu tunapata changamoto, gari inapita paka baada ya wiki, uchafu unakuwa mwingi sana.
Sana sana katika msimu hii ya mvua zinakuwa sio salama sana, kwa sababu unakuta pia kwa muda mwingine mvua ikiwa kubwa, takataka hizo zinabebwa na maji, zinazipelekwa sehemu ambazo unakuta sio sahihi.
Nimejawa na maswali lukuki juu ya hili. Viroba hivi vimewekwa humu barabarani kwa ajili ya kubebwa, na kwani wahusika hawapo?
Uchafu unawekwa kwa wakati wote tu, ila kwa sisi hapa ambayo tuko hapa inakuwa si sawa, kwa sababu ni tuko mjini, na kwa sisi ambao tuko mjini na uchafu unakuwa namna ile, inakuwa si salama.
Kwa sababu si wenyewe usafi tunafanya muda wote, tunazitoa takataka tunaziweka pale barabarani kwa sababu ya kuja kubebwa na gari. Yanachelewa sana kuja kuchukua takataka mpaka zinajaa pale, na sasa ni wakati wa mvua.
Ni kweli hapa mkoani Singida mvua zimeanza kunyesha, na hali inapokuwa namna hii ya viroba pembezoni mwa barabara, tena jirani na makazi na biashara za watu, mbona inatishia usalama wa afya kwa wakazi hawa?
Sehemu nyingi takataka zinapowekwa zinaweka katika mapitio ya maji, sana sana misimu ya mvua ya ukuta maji yanabeba takataka zile na kuweza kupelekea milipuko mbalimbali ya magonjwa.
Tatizo ni nini na suluhu juu ya hili ni ipi?
Unakuta gari lapita wiki paka wiki, ambayo usafi unakuwa umejaa sana. Kwa hiyo tukiongezewa magari ya usafi, nadhani baada ya siku 3 akiwa anapita, mazingira yetu yatakuwa safi sana.
Taka zinajaa sana barabarani hapo, na kwamba ilikuwa tunaomba kwa wiki ipite hata mara tatu.
Magari yaweze kupita mara kwa mara ili kuepusha mlindikano mkubwa sana takataka ambao ungeweza kuzalisha milipuko mbalimbali ya magonjwa.
Mpita njia, naamini kama jicho langu limeona, basi wahusika na nyie mmeona. Jitihada na juhudi za maksudi zinahitajika kunusuru yanayoweza kutokea, hasa kipindi hiki cha mvua. Mpita njia, mimi ni Jamaldini Abu, na kesho nitapita sehemu nyingine nikuonyeshe hali ya mambo hapa Singida.